Kila mara namuuliza mzazi wangu ni kwa nini aniamini na kunipa nafasi kwenda matembezini na rafiki zangu, lakini ananijibu ananiamini lakini haamini rafiki zangu. Ila mimi na imani hizo ni imani potofu tu, kwa sababu sijaona maendeleo yote ndani ya maisha yangu, japokuwa naishi ndani ya mawazo yake. Nina umri wa miaka 20 sasa, lakini mzazi wangu haishi kuniuliza maswali kwamba mimi sipaswi kutafuta marafiki wazuri katika maisha yangu. Sio siri, nimechoka.
Ah, rafiki yangu sijui unaferi wapi? Yaani sijui unaferi wapi. Alafu pia kingine uendani na muda, sawa? Yaani jinsi ulivyovaa, yaani ni vitu viwili tofauti. Nakushangaa sana. Pia sikulaumu sana. Yaani sitaki hata kukulaumu. Kuwa mjanja, sawa? Si unaona? Yaani inabidi tuende mjini. Haipaswi wewe kukaa kijijini. Yaani haipaswi wewe kuwa huku. Uendani na muda, sawa? Yaani usione mimi ninavyopendeza. Natumia smartphone. Utumie akili wewe. Inabidi tuondoke tuende mjini. Sawa? Sio umenielewa? Inabidi baadaye tuonane. Zingatia muda.
Ah, Bena. Za siku.
Nzuri.
Wapi?
Hapo tu senta.
Senta. Mida hii. Mida imeenda Bena. Alafu kuzingatia mama yako ni mgonjwa sana.
Ndo na nili ameniambia nikoze hivi vitenge hapo senta.
Yaani kwanza vitenge mama yako ni mgonjwa, hajiwezi, hawezi kupika, hawezi kunyanyuka, hawezi kwenda hata kusenya kuni.
Dawa ana.
Mbona vitenge mara dawa, alafu una wasiwasi.
Nawai Jumamosi.
Bena, kuna heri kweli? Bena. Oh. Wakati wa ujana wangu mimi baba.
Mbona afiki mtu wako babu? Unajua nimekaa sana hapa unanichelewesha bwana.
Kwani ulipo nini? Si ulipo hela?
Usinijibu kama hivyo. Alafu nimeshakuzoea.
Sasa sikujibu hela wewe tu.
Au usilete mambo ya klabu kule kucheleweshana nje babu. Fanya haraka basi.
Sitaki kupiga kelele na wewe mimi sasa hivi.
Hata kama bwana.
Unasikia kuna mtu ambaye amekuona? Kweli? Hakuna aliyekuona?
Tuondokeni basi, nishachelewa bwana.
Unaenda mjini au vipi? Oh, samahani kwanza, nani yako yule?
Rafiki yangu.
Rafiki yako? Kwa hiyo kaja kukuchukua huko. Hivi, afu nikikuangalia wewe ni mdogo sana. Sikupigi, tunaelekezana tu, si ni maisha haya. Una miaka mingapi? Huna jibu eti? Sasa sikia nikushauri mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu tu nikikuangalia, si ndio? Kule mjini hamna maisha, akakuongopea. Bado binti mdogo kabisa. Unaenda kujaribu tu. Au kisa unamwona mweupe vile anavaa vizuri, anamiliki simu kubwa, ndio anakudanganya kuna maisha mjini. Haya. Utakuja unikumbuke. Panda vizuri pikipiki, unapandaje hivyo? Sasa umetokea mbwina nikikubwaga tu. Shaloga pikipiki.
Nakumbuka tulikuwa marafiki, nakumbuka tulikuwa familia. Utotoni tulikula meza moja, chochote kidogo tulikuwa twagawanya. Mbona sasa umebadilisha mwendo? Kuna shida? Karibia unieleze. Tabasamu imeshakwisha potea kwa sura. Yeah, yeah. Mambo yote ndugu